Habari zenu wapendwa watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli hii pendwa kabisa ambayo inahusika na uuzaji wa viwanja katika maeneo ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Na kwa sasa tumejikita zaidi katika uuzaji wa viwanja vinavyopatikana Vikindu na Vianzi. Na hapa nilipo ni Vianzi. Na hiyo barabara ambayo nakuonyesha hapo ni barabara kuu ya Vianzi ambayo inatokea Vikindu Stand. Nadhani unaweza kaona kabisa mazingira yalivyo, mazingira ambayo yenye upepo mwanana kabisa, eneo ni angavu, ardhi yake ni ya kichanga, na usafiri kama unavyoona uko wa uhakika kabisa wa bajaji, bodaboda, noa na usafiri mwingine. Kwa hiyo ni eneo ambalo limetulia sana. Leo nitakuwa na kazi mbili. Kazi ya kwanza nitakuonyesha barabara nzima, yani nitakuonyesha kwanza mazingira ya site yetu ambayo tunaifanyia maandalizi. Na pia kazi ya pili nitakuonyesha barabara nzima kutokea Vianzi mjini mpaka Vikindu, jinsi inavyopitika, jinsi inavyoonekana na usafiri wake ulivyo. Kwa hiyo bila kupoteza muda mwingi, kwanza tuingie kwanza site, tuangalie mazingira yalivyo. Na hii ndo site yenyewe ambayo sisi tunaifanyia maandalizi. Kwa sasa hivi tuko katika process ya upimaji, kisha tutakuja na process inayofuata, uchongaji wa barabara na utengenezaji wa miundombinu mizuri kabisa katika eneo hili. Eneo ni tambarare kabisa, eneo limenyoka, eneo lenye huduma za kijamii, maji, umeme, shule na hospitali. Kwa hiyo eneo kama unavyoliona ndio tunalifanyia maandalizi. Process ya pili tunaingia barabarani sasa. Kama mnavyoona hapo, hayo ni maeneo ya Vikindu, Vianzi, na hapo ni Sheraton kama unavyoona. Na eneo hili, eneo la Sheraton ni kwamba tuliuzaga sisi mwaka 2019 kwenda mwaka 2020. Kwa hiyo tunaendelea kupita katika barabara ya Vianzi kama unavyoiona, barabara imenyoka, barabara pana kabisa. Yaani kinachosubiriwa hapo ni kuwekwa lami tu. Hapa ni kwa Mama Jaki. Tunaendelea hiyo. Tunakutana na gari hizo, gari za shule. Hii ni mitaa ya maduka mawili. Yaani angalia mazingira, kwa sababu unaweza ukadanganywa na baadhi ya watu kwamba bwana Vikindu hakujajengeka, Vikindu polini. Hapa ni maduka mawili. Kama unavyoona vitu, misumari imejengwa kama unavyoiona. Yaani ni vitu ambavyo tayari ni sehemu ambayo tayari ina makazi ya watu, sehemu ambayo ni nzuri kwa kuishi wewe na familia yako. Kama unavyoona, unaona mijengo ya umeme, kila kitu, nyumba zimepangiliwa vizuri, mazingira tulivu kabisa. Kwa hiyo tunaendelea na safari hapo. Hapo pote ni maduka mawili hiyo, maduka mawili hiyo tunaenda nayo hiyo, hiyo barabara ambayo inaelekea Vikindu. Hapa ni maduka mawili msikitini hapa kama unavyoona. Tunaenda na barabara. Yaani hapo tunaelekea Vikindu, tunapishana bajaji, tunapishana gari za shule, bodaboda na kila kitu, umeme kama unavyoona. Hiyo yote maduka mawili hiyo tunaenda nayo. Barabara maduka mawili hiyo tunaenda nayo hiyo. Kuwa na mimi yani mpaka mwisho. Yaani tunasafiri wote pamoja, wewe na mimi. Hata kama uko nje ya nchi, uko ndani ya nchi, kama hujawahi kufika maeneo ya Vikindu basi utapata picha fulani ambayo wewe itakujulisha kwamba eneo ni tayari limejengeka. Eneo ni tulivu kabisa. Unaona? Tunaendelea na safari, tunaelekea Vikindu hapa. Yaani tunatokea Vianzi kule tunakuja Vikindu. Tumetoka site tumeangalia, then tunarudi Vikindu. Kama unavyoona umeme, barabara pana kabisa. Yaani kinachosubiriwa hapo ni kumalizia tu lami ambayo inatokea pale Vikindu kuja Vianzi. Na mambo ndio yatanoga zaidi. Kwa hiyo ujipatie kiwanja chako mapema sana kupitia Aisam Property Limited. Hatuna ubabaishaji. Sasa hapa tumeingia kwenye barabara ya lami ambayo inatokea pale Vikindu stand inaelekea Vianzi. Hiki ni kipande ambacho kina kama nusu kilomita hivi kutokea pale Vikindu stand kuja Vianzi. Na bado hiki kipande hichi ndio kitachoendelea kujengwa lami mpaka Vianzi mjini. Yaani lami unayoiona hii ndio lami ambayo itaendelea mpaka Vianzi mjini. Kwa hiyo wewe unaonaje mazingira yatavonoga sasa? Lami ikijengwa kuanzia pale Vikindu stand hadi hapo hadi Vianzi. Kwa hiyo jipange, jikusanye, tengeneza mazingira yako vizuri, ujipatie kiwanja. Hakuna sehemu mbali Dar es Salaam au Pwani. Ni maeneo ambayo harakati zote za Dar es Salaam zinapatikana. Kama unavyoona mazingira hayo. Na usiambiwe kwamba bwana mimi sijui Vikindu mbali, mimi nyumbani kwangu sina kaa Arusha, Kilimanjaro. Hapana, huku kuna Wachaga, kuna Wasukuma, kuna kila, yani nchi yote ni moja.
Usiseme kwamba huku mbali si na nini na nini, njoo ujenge Vikindu, usiendelee na maisha ya kuhangaika. Unaona mazingira hayo, eh? Hii barabara inaelekea, hii barabara inatokea hapo Vikindu stand inaenda Vianzi. Na hapa sasa unavyoona nimefika Vikindu stand kama unavyoona madaladala hayo. Unaona madaladala hapo, niko Vikindu stand. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Sisi ni Aisam Best Property Limited. Namba yetu ni 07 47 14 18 71. Hiyo ndo namba yetu. Unaweza kutufuata kwa WhatsApp ukawasiliana na sisi au ukachukua namba ambayo unaiona kwenye hii video, Aisam Best Land Property Limited. Tunawakaribisheni sana, njooni mjipatie viwanja vizuri. Karibuni sana.